Habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, karibu sana kunako Mshikemshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimeshika hatamu kila pembe ya dunia. Mimi ni Hassan Ahmed ambaye nitakuwa na kusomea Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Tuanze kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo na burudani. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, hii leo ilikuwa ni siku ya kutesti mitambo kwa maana ya majaribio ya taa za uwanja wa CCM Mkwakwani kwa mchezo wa kirafiki kati ya Coastal Union wenyeji katika jiji la Tanga na Singida Fountain Gate ambao wamesafiri kutoka kule mkoani Singida. Na majaribio hayo ni kwa ajili ya kwenda kuona mchezo ya Ngao ya Jamii inakwenda kufanyika baada ya kwa takriban siku mbili ambazo zinafuata hapo mbele. Tuone kile ambacho kimejitokeza uwanja wa CCM Mkwakwani ambapo Coastal Union waliibuka kinara kwa kupata ushindi wa magoli mawili, goli 1-0.
United zimemalizika hapa kwenye dimba la CCM Mkwakwani ambapo Coastal Union wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Mchezo huu ulikuwa na ubora wa aina yake, kwani kila mmoja alikuwa anataka kuona viwango vya timu hizi mbili. Na hapa ninaye kocha wa Coastal Union Mwinyi Zahera ambaye atakwenda kutueleza mchezo ulivyokuwa. Kocha, mambo vipi? Hongera.
Asante sana.
Hebu tuambie unazungumziaje matokeo haya leo? Naona vijana wako wamefanya vizuri.
Bo, unajua kikubwa sio kuwina mechi. Unasikia tuko tunajiandaa kwa kucheza ligi kuu na ligi kuu inakaribia. Ngambo yetu kwa mie kikubwa naliambia wachezaji objectif ya mechi, lengo yetu kubwa ya mechi leo ni niangalie namna gani muko structure ya timu, organization ya team, kama tuko na mpia kama hatuna mpia. Objectif yangu ilikuwa ni ile. Me kuwina, bon, tunawina me ila sio kitu yenyewe ilikuwa munani yangu kabisa. Ni namna gani timu itacheza na namna walicheza, nadhani kama hawakucheza vibaya, walicheza vizuri, wananifurahisha. Ile ndio furaha yangu, sio kuwina.
Ni sehemu gani mmewawini Singida mpaka mmeweza kuibuka na matokeo hayo mazuri?
No, Singida hakuna sehemu yenyewe tuliwazidia. Okay, hakuna sehemu yetu tuliwazidia. Singida alikuwa nacheza vizuri, wakashambulia, wanashambulia vizuri, wakakaba, wanakaba vizuri. Hakuna sehemu yenyewe tulishindia Singida. Singida walicheza vizuri sana, walicheza vizuri. Bon, kweli sisi tunapata fasi na ile fasi tunaitumia. Unasikia, mais sio kama tuliwazidia. No, no. Ile inaweza kusema ni uongo, ni uongo.
Asante coach.
Haya, asante sana.
Haya, na hapa tunaye meneja wa benchi la ufundi wa Singida United, na yeye atakwenda kutuambia. Poleni kwa matokeo, lakini unazungumziaje kwa ujumla mchezo huu wa leo?
Asante. Cha kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha vizuri. Tumeona mapambano wakati wa Singida Big Stars na Coast. Game imekuwa nzuri kiufundi. Kuna vitu ambao timu yangu tumefanya vizuri, kuna sehemu tumekosea, lakini lengo letu kwenye game hii limekuwa lilo sawa.
Labda ni sehemu gani wachezaji wako walichemka mpaka wakapoteza hiyo nafasi?
Sio kuchemsha kupoteza game, lakini ukiangalia ile timu Coastal kwanza wamekuwa wengi nyuma, na wakati walipata goli walikata tamaa ya kutafuta goli kwenda mbele. Sasa wote wamerudi nyuma. Sasa tumekosea kuwa penetrate nyuma. Sasa hapo tume lose game.
Asante sana. Ni viongozi hao wa pande zote mbili wakizungumzia namna ambavyo mchezo huo umekuwa katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani. Hatuna la ziada kutoka hapa. Mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Ni Mariam Shedafa Jengata kutokea jijini Tanga anaturudisha Dar es Salaam, Tanzania. Ratiba ya msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imetangazwa leo na ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Almas Kasongo, ambapo mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga itapigwa Novemba 5 majira ya saa 11 jioni.
Michezo yetu ya ufunguzi ya raundi ya kwanza itakuwa ni kama ifuatavyo. Mechi ya kwanza ya saa 10 tarehe 15 mwezi wa 8 2023 itakuwa baina ya Ihefu na Geita Gold, lakini mechi nyingine ambayo itachezwa saa 12:30 itakuwa ya Namungo na JKT Tanzania, itafuatiwa na mechi ya Dodoma Jiji na Coastal Union ambayo itachezwa saa 3 kamili usiku. Mechi za tarehe 16 itakuwa ni Mashujaa na Kagera Sugar, itachezwa saa 10 and then itafuatiwa na mechi ya Azam na Kitayosce ambayo itachezwa saa 1 kamili pale katika uwanja wa Chamazi Complex. Mechi za tarehe 17 ambazo zitakuwa za ufunguzi itakuwa ni mechi ya Mtibwa Sugar na Simba ambayo itachezwa katika uwanja wa Manungu saa 10 kamili, itafuatiwa na mechi ya tarehe 22 baina ya Singida na Tanzania Prison ambayo itachezwa katika uwanja wa Liti pale mkoani Singida. Mechi ambayo itakuwa inatufungia raundi yetu ya kwanza itachezwa tarehe 23 baina ya Yanga na KMC katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Big match, Kariakoo Derby ama Dar es Salaam Derby. Mechi ya Kariakoo Derby itachezwa kwenye raundi ya 8. Itachezwa kwenye raundi ya 8 ambayo itakuwa ni Novemba 5 baina ya Simba na Yanga saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamini Mkapa. Kama nilivyosema, ligi yetu kama kila kitu kitaenda sawa itamalizika tarehe 29 mwezi wa 5 2024.
Na wafanyabiashara jijini Tanga wakiwemo wamiliki wa hoteli, bodaboda na mama ntilie wamesema kuwa wamejipanga vizuri katika kuwahudumia wageni wote watakaofika kwa ajili ya mechi za Ngao ya Jamii. Mariam Shedafa Jaingata anapanda tena jukwaani kwa taarifa kamili.
Siku zinazidi kuhesabika kuelekea michezo ya Ngao ya Jamii na baadhi ya timu tayari zimekwisha kuwasili hapa jijini Tanga, na leo tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamezungumzia namna ambavyo wamejiandaa kupokea ugeni ambao utafika kwenye mkoa huu.
Tumejiandaa vizuri. Tuna vyumba vya kutosha kwanza, tuna vyumba 118. Kwa hivyo kama kweli wana uwezo wa kuvijaza basi tutashukuru.
Sisi tunawasubiri waje hapa, mashabiki, wageni wote tunawasubiri hapa Tanga mjini, na sisi tuko tayari kuwapokea. Sema sisi wenyewe hapa tunajiandaa. Singida washaingia, Azam wako hapa hapa, tunasubiri mnyama aingie. Nadhani leo Yanga anaweza kaingia, tunawasubiri waingie hapa.
Bei itakuwa zile zile za kawaida, ambapo kutoka hapa hadi CCM Mkwakwani kwa bei ya kawaida shilingi 1000. Kutoka hapa mpaka bichi bei ya kawaida shilingi 3000. Kwa hiyo bei zitakuwa zile zile za kawaida kabisa, kuna matatizo katika bei.
Tumejiandaa vizuri, waje tutawapokea vizuri, vyakula vipo, watakula bila wasiwasi. Kwa hiyo waje, hakuna wasiwasi, tutawapokea vizuri tu.
Sisi tumejiandaa kwa sababu tunajiamini, tunajua kupika. Kwa hiyo tumejiandaa, hatuna wasiwasi na chakula chetu.
Ni wafanyabiashara hao waliopo hapa jijini Tanga wakieleza namna ambavyo wamejipanga kupokea wageni. Na hapa nipo katika mabanda ya Papa, nao wanasema wageni waje, wao wamejipanga. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Zikiwa zimesalia siku mbili tu kuelekea kuanza kwa michezo ya Ngao ya Jamii huko jijini Tanga, mashabiki wa timu ya Yanga wametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo wao wa kwanza watakapocheza dhidi ya Azam FC siku ya Jumatano.
Kiuhalisia ni mchezo mgumu kutokana na namna jinsi Azam walivyosajili msimu huu, lakini pia kuna kitu ambacho watu wanajisahaulisha. Yanga ilichokifanya msimu huu ni kufanya maboresho ya kikosi chetu. Watu wanahofia labda kuondoka kwa Mayele, kuondoka kwa kina Yannick Bangala na wachezaji wengine tofauti tofauti, lakini Yanga ubora uko pale pale.
Sisi Yanga tuna watu wa mpira, tuna kocha mkubwa, tuna wachezaji wakubwa, eh? Tuna forward Kennedy Musonda, kuna ule Mganda Okoto tumeleta, eh? Hawarukiruki watu, wewe mwenyewe mpira unaona tuna vikosi hivi, tukaamua hata tufe tukawashauri. Kipindi cha kwanza tuweke timu hii, kipindi cha pili tuweke timu hii.
Tumejipanga vizuri, tuna timu nzuri, Japokuwa na wenzetu nao wamesajili vizuri, timu nzuri. Kwa hiyo mchezo nadhani utakuwa mgumu, lakini sisi matarajio yetu ni kushinda.
Yaani Azam wajipange. Sisi hatuwezi, sisi hatuangalii, ndio wana wachezaji wazuri, majina makubwa, wakitegemea tu majina yale waliokuwa nayo kwamba tutafanya nao katika utaratibu unaotakiwa, lakini walete timu, sisi tunawasubiri, watakiona kitakachowakuta uwanjani.
Yaani hawatoki. Jana tu mwaka jana tunapiga ndani nje, na mwaka huu yani ndio kitu hicho kilichowakuta. Tutaanza kwenye Ngao ya Jamii, tutakwenda tena kwenye msimu wa ligi, tutawabomoa kote kote ndani nje.
Usajili wa sasa hivi yani ni sehemu kadhaa tu ambazo zimefanya ile zimeboreshwa na usajili ambao umekamilika, sio usajili wa majina majina, sio fulani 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 nini. Umeona? Kwa hiyo Azam nayo kidogo amejitahidi kusajili. Siwezi nikawachukia nikasema bana ndugu zetu wapo wazembe sana, lakini hawana mabadiliko sana yani. Ila sisi tutawaonyesha kama sisi ndio Yanga, kwa sababu Yanga ndio timu kubwa sasa hivi katika hii Tanzania yani.
Tuna muhimu kwamba wajiandae tu kwa kipigo na Ngao ya Jamii kuweza kuichukua.
Mashabiki wa klabu ya Simba jijini Dar es Salaam wameitemea cheche klabu ya Singida Fountain Gate Football Club kuelekea kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii jijini Tanga, na wamesema kikosi chao kimekamilika, hawahofii kukutana na timu yoyote katika dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga.
Kiufupi yani timu yangu yote safari hii sina doubt yani nayo. Iko vizuri. Au Singida Fountain Gate wakae mkao wa kula tu. Na kuja huko.
Na hamu ya kula mafuta ya alizeti, na kiamini kikosi changu cha Simba na waamini wachezaji wangu na benchi la ufundi kwamba Simba imefanya maboresho yanayotakikana, yani maboresho na yanamuonekana, bila kumsahau Malone kile kitasa na kiamini, sijui Kagere atapita wapi, pamoja na ujamaa aliokuwa nao na Simba, lakini namwamini kwamba tutawadhibiti na naamini tutashinda, tutacheza fainali na mtu yoyote atakayeshinda kwenye mechi ya kwanza.
Wajipange kwa sababu ni mpira. Mpira ni kujipanga, wao wajipanga wanavyojua wao na sisi tunajipanga tunavyojua sisi. Sisi tuna imani kwamba timu yetu ni nzuri ya kushindana kimataifa. Hapa ndani ni kawaida tu, tunacheza nao ni kawaida.
Niwaambie tu wana Simba, huko tunapokwenda tunaenda kuwapa furaha kama tulipowapa furaha siku ya jana, siku ya Simba Day.
Wajipange sana sababu na hasira nimeshajeruhiwa huko nilipotoka. Yaani yule ndugu yangu ile shuti ile alipiga ile kibu lile, anakuja ile kulipiga Onana ile katika fainali na ndugu yangu. Mimi najua ndugu yangu nakutana naye katika fainali. Hilo haliwezi kunikwepa.
Yaani Singida lazima afe, na tunataka Singida, tunamuua Singida na tunamwombea mtani wetu ashinde, tuje kumuua fainali.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed, nikusihi tu usibanduke, endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselea matangazo haya mubashara kabisa. Mimi ni Hassan Ahmed na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Kama ambavyo nimekujuza, niko hapa tayari na wageni studioni, lakini pia nitawapa nafasi ya wao kujitambulisha kwa watazamaji wetu ambao wanafuatilia. Niko na Ahmed Abdallah. Ahmed, habari za wakati huu?
Salama, nashukuru Mungu.
Mambo mazuri.
Tuko poa kabisa.
Liam, mambo mazuri.
Nipo salama, asante. Safi.
Kumbe unazungumza Kiswahili?
Kabisa. Nimezaliwa hapa.
Au umezaliwa hapa? Karibuni sana kwenye studio za Azam TV.
Asante.
Asante sana,
Asante.
Ahmed, watazamaji ambao wanafuatilia matangazo haya kwa sasa wangependa kufahamu dhamira, lengo la ujio wenu kwenye kipindi hiki cha Mshikemshike Azam TV.
nashukuru sana. Ujio wetu ni kutoa taarifa kwa Tanzania kuwa tunaenda kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania ndani ya South Africa katika michezo yetu ya pikipiki South Africa MX1 Motocross of African Nations ambayo nchi mbalimbali zitashiriki.
Ndio. Ndio.
Botswana, Morocco, South Africa yenyewe, Kenya, Uganda na nchi nyingine mbalimbali. Zipo takriban nchi 20 ambazo zinazoshiriki. Kwa tuombeane Mungu kwa wote, na ambao waliokuwepo pia South Africa nao pia natakiwa watusapoti, na tunashukuru pia sana na kwa safari yetu Asas ametuchangia mchango mkubwa, ndio tu siku zote yuko pamoja na sisi na
Ndio. Ndio. Kwa wewe ni meneja lakini wakati huo pia ni mshiriki kwa maana ya rider.
ni mshiriki pia. Yeah, ni rider.
Hebu tuambie sasa maandalizi yenu kwa ujumla wake yakoje?
Tunashukuru tumejiandaa vizuri na kisaikolojia, kimazoezi tuko vizuri na tunatarajia tutarudi na ushindi mzuri, si haba.
Mnategemea kuondoka na waendesha pikipiki wangapi hapa nyumbani Tanzania?
Tulikuwa tunategemea tuondoke na 7, lakini lack of the sponsors kidogo imekuwa ni issue. Tunaondoka riders 4 ambayo ni kila category tume suit rider mmoja, na ambao hawajakwenda it's bad luck for them because of the sponsors. Lakini wanne ambao tunaokwenda tuko vizuri na safari Mungu akijalia salama ni leo.
Mbali na mashindano haya ambayo yanakwenda kufanyika kule Afrika Kusini, mlishawahi kushiriki mashindano mengine yoyote nje ya mipaka ya Tanzania?
Yeah, mwaka jana tulienda kucheza Uganda ambaye ni shirikisho la Afrika kama mwaka huu ambayo ilikuwa ni MX1. Mwaka jana tulienda rider 8 kutokana na hapa kidogo pafupi, na wengi wao tuko zaidi ya riders 30 hapa Tanzania, sorry Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla tupo riders almost 100 na kitu, lakini kwa sababu ya uwezo ndio maana hatukuweza kufika wote.
Liam, maandalizi yako yakoje ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kwenda kushiriki mashindano haya makubwa nje ya mipaka ya Tanzania?
Ndio. Kweli kusema ukweli nimefanya mazoezi nyingi na pia kwa sababu naona kama vile nilifanya last race, nilifanya vibaya, niliona.
Ndio.
So nilianza kuongea kazi ya gym, kuwa fit kidogo kila kitu, so nilikuwa fit ya hii mashindano hii.
Baba yako alikuwa ni mwamba sana kwenye uendeshaji wa magari.
Ndio.
Nimeshangazwa kidogo, kwa nini usifuate nyayo za mzee Miller?
Mi labda najua watu wengi wananilezea hii kila siku, bwana uendeshi gari.
Ndio.
Nikamlezea, ninawalezea eti bado umri yangu mi na mwaka 17, na pia najua mi napenda pikipiki zaidi.
Ndio.
Najua mama yangu alikuwa champion wa Kenya kwa saa alikuwa anaendeshaga pikipiki, saa alikuwa umri mdogo kwa, kama
Na mzee Garel Miller anakusupport kwenye hilo?
ananisupport sana, na wengine kama mama yangu amenisupport sana, wote familia wote, rider wote wananisupport.
Tunakushukuru sana, lakini pia nasema nawashukuruni sana Ahmed Abdallah, na tunawatakia kila laheri.
Asante sana. Thanks.
Mungu awajalie muende na mrejee na ushindi hapa nyumbani Tanzania.
Thanks a lot. Asante sana. Tuko pamoja.
Asante sana.
Sawa, ni wageni wetu ambao tuko nao hapa studioni, lakini kwa sasa moja kwa moja tuangazie taarifa nyingine ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani. Mbali na shindano hili tutoke hapo kidogo tuangazie taarifa nyingine kuhusiana na bondia Twaha Kiduku ambaye ni balozi wa bidhaa zinazozalishwa na makampuni ya Bakhresa. Ametangaza ofa ya visimbuzi vitano kwa wateja watano wa kwanza watakaofika kwenye banda la Azam TV viwanja vya maonyesho ya 88 kanda ya Mashariki. Mwenzetu Teresia Mwanga anakuja na taarifa kamili.
Twaha Kiduku anafika katika mabanda haya ya Azam TV ambapo timu ya masoko imeweka kambi hapa tangu Agosti mosi mwaka huu kwa ajili ya kutoa huduma kwa wateja wake.
Siku ya kesho bwana, sawa bwana, mje kwa wingi ndugu zangu, kwa sababu mimi mwenyewe ndio muuzaji. Ushaona bwana, nitakuwepo hapa katika mabanda yetu, karibu muangalie mabanda yetu haya. Ushaona bwana, nitauza bidhaa nzuri na mimi pia nitakuwa na ofa zangu. Tukiachana na Azam, na mimi pia mtu akija akinifuata mimi direct, kuna hela nitapunguza, nitaongezea mimi. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi nawapa ofa wateja watano tu. Kwa 49,000. Sawa bwana, mimi nitatoa mimi kama champion, nitatoa vingamuzi hivi vitano bure for free, waniwai watu wangu watano mapema. Kwa hiyo msikose kuja kwa wingi siku ya kesho. Watanzania wote kiujumla, wana michezo, mabondia wenzangu, sijui wakimbiaji, wanariadha, hao ndio hao hao. Jamani, tujeni kwa wingi ndugu zangu. Azam TV, yani kumenoga huko, yani ni show show. Full package ukitaka kingamuzi pamoja na antena yake. Tofauti na zamani. Zamani ilikuwa 79,000, ila safari hii bwana wameleta 49,000 pamoja na antena yake. Lakini ukihitaji kingamuzi kama kingamuzi tu unapata kwa bei yetu rahisi kabisa cha shilingi 39,000. Kingamuzi hiki pamoja na antena yake, huyu ndio mwamba wa hali ya hewa. Yaani hata apige maladi gani mpaka inapasua nyumba, lakini baba wewe unakula TV yako vizuri, unaangalia burudani zako vizuri, unaangalia ngumi vizuri kama nilivyochezea juzi, unakuwa unaangalia vizuri kabisa. Yaani show show. Ila naambia Tanzania, nitarudisha kisasi. Show show.
Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Hapo mwisho kwa taa kidogo nimependa zaidi, amechezea juzi kwa maana ya kukandwa kule Mwanza. Wakati huu kuelekea kwenye pambano la ngumi ambalo litafanyika Agasti 27 visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar, ambapo mabondia kutoka Tanzania bara watakuwepo pamoja na Zanzibar watapanda ulingoni. Bondia Dullah Mbabe ametamba kwenda kutoa burudani ya viwango kwa mashabiki wake.
Endelea vizuri. Napenda kushukuru management nzima ya Dullah Mbabe ikinisupport vizuri, ila shukrani zangu za dhati zinaenda kwa Robi One Pharmacy kwamba ni mtu mpaka sasa hivi anaangalia afya yangu tangia siku niliposaini, tukiacha mechi ya Zanzibar ya Banja, tokea mechi ya Katompa anatazama afya yangu na mpaka sasa afya yangu iko vizuri. Basi tunamshukuru Mungu, ila tusubirie tu Zanzibar hiyo tarehe 27. Maana hiyo anawasihi tu kwamba wasije wakazifungia tena ngumi, unajua. Kwa sababu tulivyokwenda kufanya press au kusaini mikataba wasifikirie tutakwenda vile. Tutarudi tena kwa staili nyingi kwa ajili ya vita. Na ndugu zetu wa Kuria wanakuambia vita ni vita mura. Kwa hiyo yani haijalishi kama pambano la ufunguzi au nini, kwa sababu ile tunapanda ulingoni, ile ni vita na vita ni vita.
Sisi kama Robi One Pharmacy, vijana wote ambao wanakuwa kwenye boxing waga najitahidi sana, tunajitahidi sana kuwasupport na kupa nguvu sana. Sasa kama kina Ibrahim Class, wakina Dullah Mbabe, wote wanaocheza Zanzibar, wakina Mama Ndonga, wote afya zao ziko vizuri na kuwa nawatembelea mara kwa mara kwenye gym zao na kisha afya zao ziko vizuri kabisa. Kwa hiyo kwenye upande wa afya sina wasiwasi, labda kwenye mambo mengineyo tumshukuru, tumuombe Mungu azidi kusaidia tuweze kufika hiyo tarehe, tuweze kuona kitu kizuri zaidi.
Na tuelekee kule mkoani Kagera. Mkuu wa mkoa wa Kagera Fatma Mwassa amewatembelea mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa wanawake, timu ya JKT Queens ambao wapo mkoani kwake kwa ajili ya kambi ya kujiandaa na mashindano ya CECAFA ya wanawake yanayotarajiwa kuanza Agosti 12 nchini Uganda. Sport Lady Timzo Karugira ametuandalia taarifa kamili.
Ni siku ya pili kwa mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa wanawake, timu ya JKT Queens wakiwa katika uwanja wa Kaitaba katika mkoa wa Kagera, manispaa ya Bukoba, wakijiandaa na kambi yao ya kuelekea nchini Uganda ambapo wanakwenda kwenye michuano ya Afrika Mashariki na Kati, nikimaanisha CECAFA. Lakini leo hii ikiwa ni siku ya pili, mwenye mkoa wake nikimaanisha mkuu wa mkoa Fatma Abdallah Mwassa akafika katika uwanja huu wa Kaitaba na kuweza kuzungumza na wachezaji wake.
Mara nyingi huwa tunaharibikiwa kwenye mchezo pale ambapo goli la kwanza tu limeingia, wengine wanakata tamaa au wengine wanashikwa na hasira. Hasira huwa zinasababisha kadi, na mkianza kupigwa kadi ndio sasa mnaharibikiwa kifikra, mnaanza kuwa disorganized. Kwa hiyo zingatieni nidhamu, zingatieni maelekezo ya makocha na kuweni na subra ili tumalize michezo yetu salama.
Tuna matumaini makubwa sana na timu yetu. Wachezaji wana ari, wana morali na wanatamani sana siku tunatoka Uganda, naamini tutapita hapa, tutakuletea kombe. Lakini pia tunaomba kwa Watanzania walioko Kagera, kupitia kwako wewe, tunatamani sana siku ya mchezo wetu tuweze kupata sapoti kubwa sana kutoka mkoa wa Kagera, kwa sababu tunaamini ni jirani sana.
Na tuwaahidi kwamba tutazungumza na wenzetu wa mipakani ili waweze kuja kusaidia kushangilia.
Licha ya mkuu wa mkoa Fatma Mwassa kutoa nasaha, lakini pamoja na maneno ya busara kwa watoto hawa, lakini akaiombea dua timu hii.
Mwenyezi Mungu, na tunaikabidhi timu yetu, tunawakabidhi watoto wetu mikononi mwako. Tunakuomba Mungu uwape ulinzi, uwalinde wawe na afya njema, uwalinde wasiumie, uwatie nguvu, uwape uwezo wa kucheza vizuri, uwape uwezo wa kuwa na hekima na ushirikiano, uwawezeshe wakashinde na kurudi nyumbani na ubingwa. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie.
Taarifa hiyo kutoka mkoani Kagera inatufikisha mwisho wa Mshikemshike Viwanjani kwa leo. Usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.